Karibu tena RodLine hapa. Leo nitakuonyesha jinsi gani ya kutengeneza website kwa kutumia AI. Tutaangalia jinsi gani ya kutumia Cursor ambayo ni IDE mpya ambayo ipo, ambayo imekuwa integrated pamoja na AI. Na kwa mfano ukiangalia hii website, nikichagua hii website yangu nikabonyeza chat, umeona hapa chat with AI, naweza nikaiambia chochote hapa. Okay, nikaiambia labda check the code and minimize errors if, okay, if tuseme minimize errors. Nikiambia hivi, nikiselect his code, hii IDE ambacho itakifanya itaangalia kodi zangu, then kama kuna sehemu ya kurekebisha itaniandikia hapa, itanirekebishia, ambapo mimi nitakuja nita save, na nikisave, kwa mfano ikishaandika hivi, naweza nikabonyeza apply, then utaona imefix baadhi ya sehemu, then nitabonyeza apply to files. Lakini pia nikilaunch hii website nikabonyeza start kwenye live server, of course hii website itakuwa hewani na nina uwezo wa kuangalia changes which has been made. So hii hapa ndo website ambayo nilikuwa natengeneza. Of course ni ya kampuni, lakini nimeamua kutumia AI na nimeambia i correct, nadhani umeona imeweka hizi hyperlinks. So nitakuonyesha kila kitu mwanzo mwisho, jinsi gani ya kutumia hii approach, na wewe utakuwa na uwezo wa kutengeneza website kwa kutumia AI. So safari yetu inaanzia kwanza kwenye kufahamu tools ambazo tunatumia. Watu wengi wanatumia Visual Studio Code, which is very good. Nikitafuta hapa VS Code, okay, VS Code, okay. VS Code, Visual Studio Code ni one of the IDE hii hapa ambayo inamilikiwa na Microsoft, ambayo ni one of the popular. Na tukitaka kutumia AI mostly kwa sasa hivi tuna download plugins ambazo tunazitumia. Lakini kuna hii IDE ambayo inaitwa Cursor, umeona? Hii hapa Cursor hii. Sasa hii Cursor ambacho inafanya ni kwamba inafanya kazi the same as Visual Studio Code, lakini hii ina AI integrated directly, kwamba una uwezo wa kuchat kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa project bila kuandika any code, okay? Yeah. So as long as una experience ya coding na any programming language, Cursor inafanya kazi kwa sababu kwenye module zake, ukija kwenye settings zake inakupa options za AI tofauti tofauti kwenye models. Ukiangalia kwenye models, umeona tuko na models tofauti tofauti, kuna Claude 3 Plus, kuna Gemini, kuna DeepSeek, kuna Gemini 2 Flash, kuna GPT-4o, kuna GPT-4o Min. So zipo hizi zote, hizi ni AI tofauti tofauti ambazo sasa zinakuja kukusaidia kukupa uwezo wa kucode aina tofauti tofauti za programming language ukiwa unatumia IDE ya Cursor. Okay? Yeah. Sasa kitu kizuri ambacho nimekipenda kwa kutumia Cursor ni kwamba una uwezo wa kutafuta UI ukapaste pale, then hii Cursor ikakutengeneza website automatic. So let's do it together, uweze kuona jinsi gani ya kutengeneza website mwanzo mwisho kwa kutumia Cursor AI, lakini for free, lakini pia ukiwa hauandiki kodi hata moja. So kitu cha kufanya kwanza, utakuja kwenye download Cursor hii hapa. Kama unatumia Windows, uta download for Windows, then automatically mimi natumia Windows, so imesense natumia Windows, that's why inaniletea Windows. Kwa wale wanaotumia Mac, nadhani itakuletea pia option ya Mac, na wanaotumia Linux pia itakuletea option ya Linux operating system. So ukishai download hii hapa, itakuja itakuwa design kama hii. Of course ina layout na everything functions like Visual Studio Code, lakini kitu ambacho kipo ni kwamba hii imekuwa integrated automatically na AI ambayo inakuja na models tofauti tofauti za AI kama nilivyokuonyesha. Sasa ukishai download ukainstall, okay, labda tuseme this is my, labda tuseme tufungue new project hapa, labda hii tuite web test. Okay, tuseme hii web test sasa ndo folder yetu kama kawaida tunavyokuja kutengeneza website the way tunavyofanya. So nikidrag hii nikaifungua na Cursor, okay, nikafungua na Cursor AI, umeona hiyo Cursor IDE itakuja design kama hii, ambapo sasa huwa tunafanya kawaida hivi tukiwa tunatengeneza website za kawaida, you see. So ikishafunguka design kama hii, kama ukiangalia Cursor pamoja na VS Code, so tukiangalia VS Code na Cursor utagundua kwamba it's like zinafanana, yani zinafanana na elements nyingi zinafanana, umeona? Ukiangalia hapa unaona kama zinafanana, umeona? Yani everything elements ambazo zipo, file edit, file edit, selection, view, ni they're the same, you see?
Zinafanana, go run, umeona, go run, yani zinafanana, lakini sasa Cursor ambacho imekifanya ni kwamba badala ya kutumia extensions unaandika code direct kupitia Cursor, ambapo hizo modules zinakuwa integrated. Sasa kwa mfano tukija hapa tukasema tutengeneze new file hapa new file tuandika labda index.html hivi, index.html, okay, hivi. Umeona? Sasa utakachokifanya ukisha install Cursor, itakulink kwamba uconnect na account yako, which is sijaiongelea hiyo, lakini hivyo ndo inakuwa kwamba itakulink ulogin ucreate account kwenye cursor.com. Kwa hiyo ukisha create account kwenye cursor.com automatically, you see. So mimi niko na account, naweza nika login with Google. Yeah. So ita connect automatically na itakuwa logged in kwenye Cursor AI automatic. Okay? So itakuwa logged in. Kwa hiyo ina maana utakuja hapo uta create account. Lakini sasa for the first time ukianza kutumia Cursor wanakupa 14 days free, lakini pia kuna subscriptions ambazo unaweza ukawa unazitumia. Umeona? Kuna plan ya free ambayo ni hii hapa ambayo inakuwa somehow limited. Unaona unakupa Pro 2 weeks trial, lakini baada ya hapo kama utahitaji umependa kutumia hii Cursor, unaweza ukawa na subscribe either $20 per month au $40 per month, which is equivalent $16 kwa per month per year ukilipia kwa mwaka, okay? Which is ukitumia mara ya kwanza utashawishika kuilipia guys, utashawishika kuilipia. Sasa the trick ambayo mimi naitumia mpaka nakuja kutengeneza website ambayo ina make sense kama hii, though bado haijakamilika, kwa kutumia AI without doing anything. Hapa bado sija attach picha. Kitu ambacho nakifanya kwanza huwa nakuja kwenye Figma. Okay, so nikifungua Figma, Figma ni platform ya kutengeneza nani UX UI designs. So nitakuja kwenye Figma, nitachagua UX na UI design ambayo ninahitaji kuitengenezea website. So sometimes uko na mteja labda amekupa ngoja tu explore community hapa. Yep. Uko na mteja ambaye amekupa UI au UX design. Kama unatumia Cursor unaweza ukaiimport kwenye Cursor, then baada ya hapo kaiambia Cursor kwamba bana, from this UI UX design nahitaji unitengenezee website. Sasa itaangalia ile UX design na itakutengenezea website the same as the design. So let me show you how it works. So for example tukija hapa ukiangalia labda tuseme tu search UI yoyote, user interface ambayo ni nzuri, labda tuseme labda school learning, tuseme learning, tutafute kama website ya kujifunzia hivi. Tukiandika learning itatuletea UI au websites tofauti tofauti za learning. For example tuangalie hii hapa, tutafute UI ambayo ni free. So yeah, so hii hapa of course nimeipenda, so nitabonyeza hapa open with Figma. Kama ufahamu Figma, unaweza kaingia kwenye Figma ukajisajili, then ukaweza kuexplore hizi UI UX designs ambazo watu wengine wanakuwa washazitengeneza. So niki open with UX with Figma, tutapata ule muonekano kabisa wa hii website ambavyo the way inaonekana. So nikibonyeza kwenye landing page hapa, nikibonyeza landing page, of course itatuletea hii landing page, lakini tunaweza tukacheck layers kwenye landing page layers. Nataka tupate ile layer ambayo ni original. Okay, so okay, where is this? Okay, where is this one? Ngoja tuangalie, ngoja tutafute UI ambayo iko smart au zimejificha nini? Ngoja tuone, zoom out. Hii ni moja. Where are others? Landing page, okay. Yeah. So hii hapa wametengeneza hii tu. Nataka website ambayo iko full. Hii hapa iko sawa, lakini wameonyesha tu hiyo hero section tu. Ngoja tutafute labda tuone hii hapa. I think like hii ni mobile application hii hapa. Yep, which one is good right now? Na labda to click hii hapa tuone. So utachagua AI UI ambayo unaona ina make sense. So nahitaji ambayo iko full website. That's why unaona natafuta tafuta. Nataka ni tupate ambayo ina website nzima, yani ina section zote za website. Then tuje tu challenge Cursor AI kututengenezea. Yes, you see, kwa mfano hii labda tukizoom 50% hivi utaona hii inaonyesha kila kitu. Yeah, you see? Kwa hapa ina kila kitu as a website. Umeona hivi. Sasa mimi nataka Cursor AI itutengenezee website hii hapa kwa kutumia coding. So ambacho unakifanya ukishaona UI yako kama hii au umetengeneza UI yako au kama hii for instance, naweza nika click hapa kwenye frame, then nikaja hapa kwenye export hapa. Umeona tuka export hii frame nzima.
Export hii frame nzima, ita download content, then itatupa faili ambayo linakuwa na kila kitu hiki hapa. So ngoja tusubiri imeweza kudownload. Okay. So nime export as PNG. Unaweza ukachagua format hapa. So umeona hii frame yetu hii hapa. So nikifungua hii ndio frame tulio download hii hapa. Hii. Umeona? Yaani ni just ni kama website lakini iko full, iko complete. Sasa the way kitu ambacho tunakifanya, ukishapata frame yako kama hii ambayo inaonyesha ni full website, tunarudi kwenye Cursor hapa, kwenye Cursor AI, then nitaandika, nitabonyeza control exclamation mark, nitabonyeza shift A, nitabonyeza shift A, shift namba 1 au hii alama itupe skeleton ya HTML, okay? Yeah. So ikishatupa skeleton ya HTML, ili niweze kutumia Cursor AI iweze kututengenezea ile website ambayo tumeiona pale. Kitu ambacho ninakifanya sasa, nitakuja nita select hii yote, alafu itaniletea hii option ya chat. Umeona hii chat. Au ngoja tu zoom kidogo leo mbele ndani, okay? Let's zoom in. Yeah. Yep. So naweza nika select all, itaniletea option ya chat, au ukabonyeza control L kama unatumia Cursor, itakuletea hii option ya AI. Umeona? Hii option ya AI. Sasa utaangalia hapa kuna models tofauti tofauti. Umeona? Models tofauti tofauti zipo hapa, zote zinakuwa activated. Kwa mfano hii ambayo ipo, hii model ya Claude 3.5 Sonnet ina uwezo wa kupokea picha. So nita click hii icon ya image, then nitakuja kwenye downloads, ambapo kuna downloads nitatafuta ile UI ambayo tumeidownload, ambayo hii ni frame 1. Okay? So nita click open. Hii frame 1 itakaa hapa. Okay? So nitaiambia AI, nitaiambia by using this UI make a website that looks the same as a UI design. Okay? Yeah. So nita click enter. Inachofanya sasa, hii Cursor itaangalia kwanza hiyo picha ambayo tumeweka, itaona ina nini, then itaanza kuandika code. So umeona, yeah, umeona imetengeneza hivyo. So nitaiambia kwamba generate a full website with everything included on the photo, on the UI UX design. Nikisema UI UX design ni user interface na user experience, okay? So naiambia kwamba iandike kodi zote. Hapa imeandika, lakini kuna sehemu umeona haijamaliza. Sasa nataka iandike kila kitu ambacho kipo kwenye hiyo picha. Kwa hiyo umeona itaandika code ambazo zitakuja kutengeneza website ambayo inaonyesha kila kitu ambacho kiko pale kwenye ile picha ambayo tumeweka pale. So nadhani unaweza kuona the way ina code hapa. Umeona ina code hivi. Sasa ikishamaliza ku code, wewe unabonyeza hapa apply. Umeona hii apply. So unabonyeza apply, inazileta hapa hivi, then unabonyeza apply file. You see? So tukizoom out kidogo, tukishabonyeza hivi unaona kwamba imeandika code zote za pale. Kwa kama kuna vitu vina miss tutaangalia, then tutaiambia hapa kuna kitu kina miss. So ikishaandika hivi, kwa mfano unaweza tukabonyeza hapa go live, tuka preview, tukaona website yetu inafananaje. Okay? So ngoja tuone. Yeah, you see? Inafanana hivi. Yeah. Sasa imefanana hivi, haijaweka CSS. So nitaiambia, nitakuja hapa kwenye hii code yetu. Okay. So imetengeneza na faili ya CSS, umeona? Ishatengeneza na faili ya CSS hii hapa. So nitachukua hii faili ya CSS pia nitabonyeza apply, nitaandika, nitaiambia itengeneze faili la external style.css. Umeona hapa style.css haipo. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, so you can see. So umeona nikija hapa nikabonyeza hii style.css, nikiapply inaniambia kwenye style.css au kwenye index. Nikiandika, nikiselect kwenye index, ina maana itaweka hizi CSS direct kwenye hiyo HTML. Nataka itengeneze external file. So umeona hapa imetengeneza external file, lakini pia hapa imeandika hizo kodi za CSS. So nikiapply nika save, tukarudi hapa kwenye kucheck your website. You guys hope you can see. Umeona? Yes. Umeona? Yeah. Sasa Hapa ambacho haijafanya ni kwamba picha hazijawekwa picha ambazo ni original. Kwa mfano upande wa link hakuna picha ya link na vitu kama hivyo. Ndio maana unaona kwamba picha hazipo. Lakini ukiangalia kama hizi button hazijakaa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaaja sasa ukaanza kuchat nayo section by section. Okay? So naweza nikaja hapa, nimeona hapa kuna button hapa hivi. Hapa kuna button. Hii button haionyeshi vizuri hapa. So naweza nikaja hapa nika select hii section, hii section itaniambia add to chat, nitaiweka add to chat hapa. So nadhani unaweza ukaona hapa. So let's minimize this. Yeah, add to chat hii hapa. So itaandika kwamba mimi nataka ni chat na line 26 mpaka 49. Umeona 26 mpaka hapa ambapo tumeishia line 48, almost 49. So nitaiambia fix the URLs and buttons orientations. Okay, so nitaiambia hivyo. So nikiambia fix URLs and button orientations, itaangalia kwamba shida iko wapi, kuna sehemu kuna changamoto bado, itanisukumia code, itaniandikia HTML ambayo ni new. So nitabonyeza apply, itakuja italeta hapa, nitabonyeza add, apply hapo. Then na CSS imeongezea baadhi ya vitu, so nitabonyeza hapa apply kwenye CSS, itaongeza hizo CSS, then nitabonyeza apply. So tukija kwenye website umeona button sasa hivi zimeonekana vizuri, umeona get started. Ukiangalia hii muonekano huu unavyoonekana kama hatujaweka picha hapa ambayo ina miss of course, alafu ukaja ukaangalia hii UI yetu ambayo ni hii hapa, hii hapa, umeona hii UI, okay, hii nadhani unaweza ukagundua kwamba at least vinaendana. Hii picha imemiss, lakini hizi elements Cursor imeziweka hizi. Hii logo haijaweka, lakini imeweka option, umeona logo hii hapa. Kwa hiyo ukija ukiweka logo inakuwa inakaa vizuri. Then hapa imeandika hizi online expect teaching certifications. Then ukija huku utakuta kwamba kwenye UI yetu tukiangalia UI hapa hizo zipo hapa, umeona online hizi hapa hivi. Sasa ambacho unaweza kukifanya sasa, una uwezo wa kufanya hivi. Let me show you. Okay, so tuje kwenye ChatGPT, tuje GPT, ChatGPT. Okay, so nitafungua ChatGPT. Okay, yeah. So let's check. Hii ni ChatGPT. Of course na hii nimeilipia ni ChatGPT Pro. Kwa hiyo nitaiambia hello, hello, do you remember my company? Okay, inafahamu kwamba RodLine Company. Kwa hiyo ngoja niambie, do you remember my company? Itafikiria, itaniambia kama inafahamu au hapana. Itachanganya hapo. Yeah, haifahamu kwa sababu ninazo ChatGPT mbili. Kwa hiyo hii huwa siitumii sana sana. Kwa hiyo nikifungua labda tukalogin kwenye ile ChatGPT nyingine, ile ndio inanikumbuka. So nikiambia do you remember my company, itaniambia kwamba yes, inakumbuka company. So naweza nikaambia hii hata kama haikumbuki kwamba RodLine Agency is a web development in Tanzania with various naweza hata ni type guys. So naweza hata type ukatumia audio hapa. Okay, so mpaka utype, so tunaweza kutumia audio. So ngoja tuandike hivyo, hello, how are you? Hey, how are you?
Hey, I'm good. How about you? How's everything going with your business and projects?
Everything's cool. So I have my business, which is RodLine, and it is in Tanzania, basing on web development, web hosting, bulk SMS, and social media management. So I need you to design for me a contents that I'm going to use within a website. Use the flow of a company website from the hero section, about us section, mission and vision section, core values, projects which have been accomplished by the company, and how to get started with working with us, also the footer. So based on the niche of my company, just design for me the contents that I'm going to copy here and use within my website to help my customer identify and come to my business.
Here's a draft for your website content. I've drafted the website content for RodLine, covering all key sections including the hero section, about us, mission and vision, core values, projects, and how to get started. Let me know if you'd like any modifications.
Okay, thank you. Let me check first. Let me check. Umeona? So nimeiambia kwamba badala ya kutype, umeona, nimeiambia tu kwamba hii ni RodLine company ambayo ina deal na vitu kama hivyo. So iniandikie, initengenezee content. So content ambazo imetengeneza, where is this? Ask answer in chat instead. Yeah. Ngoja niambie hapa kwamba badala ya kuniambia na yeye kwa kuongea ya e-chat. Kwa hiyo ngoja iandike sasa hivyo, kwa hiyo inafikiria hapo. Okay. Sasa hapa RodLine imeandika RodLine, lakini anyway tunaicheck hiyo, tunaifix. Kwa hiyo umeona inaniandikia content za kuhusiana na website. Umeona? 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 Yes. Yeah. So you see? So now ikishaandika hivi, okay? So mimi nitakuja nitacopy hivi hapa. Okay? So nitacopy hii yote ambayo ChatGPT imeandika. So let's say tunaanzia hapa kwenye hero section hapa, yani hapa hivi nitashuka hadi hapa kwenye, yeah, hadi hapa hivi. So nitacopy hii, nitarudi kwenye Cursor AI hapa kwenye Cursor, nitakuja nitachagua HTML. Sasa hapa zoom out kidogo, yeah. Nitaselect hizi code zote hizi, then nitabonyeza Control L kwa ajili ya open chat, ambayo ukibonyeza open chat inakuletea line kuanzia line 1 hadi 86 ndo website yetu inapoishia. So nitapaste yale maneno ambayo tumetoa kwenye ChatGPT, then nitayaambia okay, this is a content for my website, okay, so use this content instead, okay, instead to make my website awesome, okay, awesome. So inachofanya niki click enter hapa, inachofanya itaingia itabadilisha maneno. So remember like tulikuwa tuna maneno haya hapa, umeona haya ambayo hii ilikuwa ni ya study online, lakini kwa kuwa nimeambia ChatGPT kwamba mimi website yangu, kampuni yangu ni ya kutengeneza website, ninahitaji taarifa kuhusiana na kutengeneza website. Inachokifanya imeniandikia content ambazo zinaendana na of course web, na website of course ambao tumetumia voice chat. Sasa ambacho nakifanya mimi, naweza pia ukaiambia i transform kwenda Kiswahili haya maneno yafanye hiyo Kiswahili. It's okay, inawezekana. Lakini sasa nilichofanya kwenye Cursor, nimeambia Cursor kwamba yale maneno ambayo ulikuwa umeyatumia sawa, mimi nataka utumie maneno yangu ambayo mimi nimepaste hapo, ambayo ya maneno pia yametengenezwa na GPT. So nikibonyeza apply, umeona content zote imebadilisha, imeniwekea maneno ambayo ni yanaendana na kampuni yangu. So nikibonyeza accept file, tukaja tukareload huku kwenye website yetu, yeah, you see now tuna baada ya load line of course nani. So naweza nikaja nikaambia hivi load line, hii load line imekosea, nadhani itakuwa imekosea sehemu nyingi, umeona itakuwa imekosea sehemu nyingi. Okay, so nitaiambia hivi imekosea sehemu nyingi, lakini pia unaona hapa hamna CSS. So nitarudi hapa kwenye Cursor, nitaiambia where there, anaweza nikaambia hivi there is spelling errors, use load line instead of hii hapa ambayo imekosewa, kwa sababu sijajua sehemu ngapi zimekosewa. Kwa hiyo nikianza kutafuta moja moja tutapoteza time. So nitaiambia there is a spelling errors, use load line instead of loan line. Kwa kama kuna sehemu imeandikwa loan line, itaandika load line. Alafu nitaiambia also fix and add CSS to all Files. You see? So nitabonyeza enter. Kwa hiyo itabidi badala ya line iandike RodLine, lakini itaitafuta, itatafuta, itaangalia sehemu yenye line, itaweka RodLine, lakini pia itaandika styles CSS ambayo ndio hii hapa iko ina type hii CSS, ambayo hii CSS ndio tutakuja kuitumia pale ili tuweze kupata website ambayo ina make sense. Kwa mfano ukiangalia hapa hamna CSS, umeona mafaili hayana CSS, kwa hiyo yamejibana huko hayaeleweki. Kwa hiyo ninataka itumie CSS ambayo inaeleweka. So imeshamaliza. So ambacho mimi nakifanya, tukianza na CSS hapa, nitakuja kwenye e chart ya CSS. Okay? So where inaanzia wapi? Da, ndefu. Yeah, content zimeongezeka nyingi. So kwenye CSS hapa nitabonyeza apply, then tuta apply hizo files ambazo tumeongeza, lakini pia na HTML ambapo tumebadilisha badala ya line iwe RodLine. Tuta save. Umeona, nadhani imerekebisha hapa. Umeona imegundua. Kwenye logo ilikuwa imeandika line, lakini sasa hivi itaweka RodLine. So tukisave tukarudi kwenye website yetu hapa, umeona RodLine logo. Haya, sasa imezingua tena nani? Umeona hapa imejitahidi line, hapa ilikuwa imeandika line, imeandika RodLine, sawa. Button imeweka vizuri, sawa. Okay, na hizi imepangilia vizuri, umeona fresh, sawa. Then mission and vision imetengeneza vizuri, sawa. Yeah, hizi core value. Sasa hapa ndo kuna shida hapa kwenye our platform. Sasa kama imesumbua au imezingua kama hivi, unachokifanya kwa kutumia hii nani, kwa kutumia cursor, utatafuta hicho kieneo ambacho kimefail. So tunaweza tukakitrace ambapo kuna sehemu ya our platform hadi kwenye integrations tools platform. So nitakuja hapa, tuta ni zoom out, yeah. So tutaangalia hapo kwenye our platforms hapa. Hii section haina CSS hii hapa. Okay? Hadi hapa hivi, hadi hapa haina CSS. Kwa hiyo nimeiselect, nitabonyeza add to chart ambapo itaselect kuanzia line code 108 mpaka 151. So nitaiambia add CSS for these sections. Okay? So nikiambia add CSS for these sections, ambacho inakifanya itaangalia kwamba okay, pale hamna CSS. Kwa hiyo itaandika CSS sasa ili tukisave hapa paonekane vizuri hapa. Umeona hii haijakaa poa. Hizi zimekaa fresh, hazijakaa poa. Lakini pia tutaiambia itumie font ambayo tunaitaka sisi, ambayo tutatumia Poppins. So nitaiambia itumie Nunito Sans. Kwa hiyo itakuwa ni font ambayo tutatumia. So imesha fix CSS, kwa hiyo nitabonyeza apply, itafix hapo, then imesave. Kwa hiyo nikirudi hapa, ina maana inabidi tukute hapa, yeah, you see, umeona our platform, yeah, ime nani, imeweka vizuri, lakini pia na hizi testimonial pia imeziweka vizuri na hizi integrations. Sasa tunaweza tukatumia trick. Umeona vivuli vimekuwa vingi. Kwa hiyo naweza nikaiambia instead, so nitakuja tena nitachagua HTML, okay? Nitachagua HTML. Okay, so nitachagua HTML yote kwa sababu nataka nidili na kodi zote. So nikishabonyeza nitabonyeza Control L ili tuweze kuchat nayo hapa. Nitaiambia instead of using blank image files, generate images from using AI which reflects my business and apply images. Yeah. So naiambia instead badala ya kutumia vivuli, umeona vivuli vimekuwa vingi, vivuli hapa, kivuli kivuli. So nitaiambia itumie AI, itengeneze images by AI, then ifix images kwa kutumia AI. So let's check itafanyaje. Okay, so itaangalia, yeah. So itaangalia sasa, itatengeneza image kwa kutumia AI. So let's check what is gonna give us. Okay, so itatengeneza failure asset. Hey, there is a failure asset, hii source asset AI. Ngoja tuone, ngoja tu save. Kwa sababu sijaona failure asset. Okay, so let's check. So what is it? Haijafanikiwa, no images. So imeandika hakuna images imekuja kwa sababu ya asset slash AI OneDrive. Umeona hii directory haipo. So naweza nikaambia asset Assets, say director is not available, just use online links to load images. Yeah, itumie online links to load images. Sasa hapa pia sasa nikakwambia kitu kimoja. Kuna watu wanasema AI itaharibu kazi. It's okay, lakini you see, kwa mfano kama haujui unaiambia AI ifanye nini, sijui kama utafanya kitu. Kwa mfano inabidi uwe unajua kwamba hapa imezingua, hapa imepatia. Sasa kama haujui kuandika code, sijajua kama utakuwa na uwezo wa kuchat na AI ukaipa instructions ambazo zita make sense. So for instance, sasa hivi tumeambia itumie umeona sasa imeweka vivuli hivi. At least badala ya vivuli, umeona? Badala ya kuweka vivuli imeandika, imeweka tu hizi box za pembe nne, which is at least yani imejitahidi kidogo. You see? So hii font nimeipenda hii. Hii font nimeipenda ambayo imetumika hapa, lakini hii sijaipenda. So nitaiambia hivi, nitarudi hapa, nitachagua hicho ki section hiki hapa, hiki section. Okay? So nitaselect hilo section, nitabonyeza add chat, nitaiambia hivi, use the font family used in this section to all website text. Okay, so nataka niambie kwamba font ambayo imetumia hapa, ambayo of course mwenyewe nimeikubali, ambayo ni hii hapa. Umeona hii inasomeka vizuri, hii inasomeka vizuri hii, lakini hii haisomeki mbaya hii. Sawa, inasomeka lakini mbaya. Nataka hii font iliyotumika hapa ndio itumike hapa. Alafu hapa nimependa creativity ya kutumia hizi icons kama Barkesmes, imetumia Barkesmes, nimependa. So ngoja tuone, tutaiambia hivyo, imeandika tayari. Kwa hiyo utakuja nitabonyeza apply. So hapa itakuwa imefix font. So nina expect kwamba wow, amazing guys. You see? You see? Umeona font imechange. You see? Font imechange. So kwa website ambazo ni za kawaida, you see, unaweza kutumia AI. Lakini the more una equation, the more inafanya kazi. The more una equation, the more inafanya kazi. Kwa hiyo naweza nikaendelea kuiambia kwamba hapo weka hivi, hapo weka hivi, hapo weka hivi, hapo weka hivi until ufanye kazi. Lakini kuna baadhi ya vitu kama logo hapa unaweza kutengeneza directory ukaja ukaattach logo wewe mwenyewe manually, na hizi directory ukaja ukazitengeneza ukasema generate about us page, generate service page, okay, explain more information, okay. Yeah, so this is how it is. Kwa hiyo naweza nikaiambia kitu cha mwisho, tuchat naye kitu cha mwisho hapa. Nitaiambia hivi, nita select hizi code zote. Okay, so nitaiambia nikiselect code zote hizi, nitabonyeza labda control L kwa ajili ya kuactivate hii chat. Then nitaiambia by using JavaScript add a floating WhatsApp button, use this number for CTA, call to action. So nitaiambia 2 plus 5 2 2557 69500 302. This is my number. So naiambia kwa kutumia JavaScript itengeneze call to action ya WhatsApp button ambayo ina float, then nitakiclick sasa iweze kufanya kazi kama hivyo. So imeshatengeneza. So tuone imetumia nini hapa. Imetumia hii hapa existing code. Kwa hiyo nitabonyeza apply, hii hapa ita apply, alafu pia na hii hapa style nitabonyeza apply, itaongeza hapo, then nitabonyeza apply, save. So ngoja tuone kama imeongeza. Guys, no way. You see? Hii hapa. You can click hii link, ina go to my WhatsApp. You see? So you can code kwa kutumia amazing guys. You see? Yeah, so guys nadhani utalipia hii dola 20. Utalipia dola 20. Just tell me in the comment section below, how do you rate Cursor? Lakini pia subscribe RodLine kwa sababu I will show you more technologies ambazo zipo za AI ambazo zinafanya industry ya tech kuendelea kuwa amazing sana. Okay? So kuna VO, nitakuonyesha V0, okay?
Nitakuonyesha pia V0 na next video itakuja inaonyesha jinsi gani ya kutengeneza projects kwa kutumia V0 hii hapa, ambapo pia nenyewe unaweza kuimport file from Figma ukatengeneza website ambayo ni amazing, lakini pia na wenyewe wako na subscription ya $20. Umeona? Yeah, lakini pia kuna ya kutengeneza mobile application, kwa hizo zote nitakuonyesha. So nadhani umeona website yetu ambayo tumetengeneza within dakika chache, nadhani dakika 30, ni kwa sababu pia tunaongea. Ningekuwa siongei kama nafundisha hivi, hii website naweza nikatengeneza within 10 minutes. Lakini pia hii website is very responsive. Ni responsive to mobile, okay? So naweza nikai squeeze hivi ukaona kwamba kwenye mobile pia iko responsive. Lakini umeona kama hapa haijaleta zile menu, okay? Haijaleta zile menu. Ukitaka kuziweka is very simple tu. Unakuja tena huku, tuna activate tena hii. So nitabonyeza control L, on mobile view display, okay, display hamburg, and when click the show, tuseme ionyeshe show navigation menu, okay. So nitaambia bana kwenye simu sasa hivi tumeona tumetest hapo, hatuoni zile navigation menu kwenye simu. Sasa naiambia kwenye simu mtu akiwa anaangalia hii website kupitia simu ilete zile navigation menu, na mtu akiclick navigation menu basi imuonyeshe zile menu. Akiclick nav menu imuonyeshe zile menu. So nitabonyeza accept file. Yeah, so ngoja tujaribu tena. Ngoja tujaribu tena. Ngoja tujaribu tena. You guys, you see? Imeshaweka hiyo, imeshaweka. Umeona? Sasa what do you want to say, guys? We want to say. Kwa mambo yanaendelea kurahisika. Sasa hapa tumetengeneza front end. Hii ni front end. So next time video hii pia itaendelea kwa kuonyesha pia jinsi gani ya kuintegrate na backend. Kwamba mtu labda tuweke sign up hapa, tuambie mtu click hapa aweze kusign up. It can do that. So I'm going to show you like jinsi gani ya kufanya hivi, na it's a good thing kwa watu ambao wanaanza kujifunza, lakini wale ambao wana experience na code lakini hawana ile front end, ile a strong understanding ya vitu gani vinafanya hivyo. Kama una uwezo wa kuchat kwa kutumia AI, you see how things are. So ukifanya subscription ya Cursor AI kwa kutumia $20 tu, you can do a magic like how you see. So next time tutazungumzia v0 .dev, lakini pia tutazungumzia bolt.new ambayo tunatengeneza mobile applications kwa kutumia AI, lakini pia tutakuwa tunazungumzia pia teknolojia mpya mpya za AI. Nadhani endelea kukaa na RodLine, subscribe to RodLine uendelee kuenjoy. Thank you for watching this video. Let's meet into another video. So hii video inakuwa sponsored na RodLine Hosting, okay? Baada ya kutengeneza website yako inabidi uiweke online. RodLine tunatoa discount ya kuweka website online kwa mwaka mzima ukiwa una spend shilingi 75,000 tu mpaka shilingi 125,000 kwa mwaka. Unaweza kuangalia descriptions hapa. Hapa ni website 10, website 30, website 50, 50, okay? Lakini pia unaweza kupata emails, business emails ambazo zipo classic sana. Na jinsi ya kuweka order ni very simple. Unaweza kubonyeza hapa kwenye buy now. Kubonyeza buy now, utachagua domain yako hapa. Okay, utachagua domain yako. Kama domain unayo tayari unaweza kubonyeza use my existing domain, lakini kama hauna domain utakuja uta search hapa labda lodlinetz.co.so.tz, itakwambia bei yake ni how much, umeona? Yep, so shilingi 25,000 tu. Then utakuja utabonyeza continue, then utakuja utabonyeza continue, then utatengeneza account hapa. Ukishatengeneza account, jumla itakuwa 100,000. Utatengeneza account hapa, then utalipia. Kuna njia ya kulipa kwa lipa namba au unaweza kulipa na system ya automatic ambayo iko hapa, inaolipa kwa Tigo Pesa, Airtel Money na M-Pesa. So thank you very much. Let's go back to the video. Kama utapata changamoto yoyote ukiwa unanunua RodLine Hosting, usisite kuwasiliana na support. Unaweza kubonyeza hapa ukaona namba ya RodLine Hosting, ukaclick hapa, then ukawasiliana na sisi direct. Let's get back to the video.